Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu kwa jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo, na naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na Bwana ametupa neema tena leo kuwa hewani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji wangu. Ninashukuru pia kwa ajili ya sapoti yako kwa kuchangia kipindi hichi kuweza kuwa hewani. Asante kwa sadaka zako ambazo unazituma. Mungu akubariki sana. Na ujumbe wa leo, tuna ujumbe mzuri na baraka ambao Bwana ametupa. Unasema mtazame Yesu Kristo. Mtazame Yesu Kristo. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 29, tutakwenda hadi mstari wa 35. Biblia inasema hivi: siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye nilinena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji. Huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninakuadhimisha na kukutukuza tena, Mungu mtakatifu unayetenda kuliko unavyoomba na kuwaza. Asante kwa pendo lako la ajabu na utukufu wako upitao. Uinuliwe Mungu, utukuzwe. Asante kwa ajili ya wema wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tumeomba tukiamini kwamba Mungu umetusikia, katika jina la Yesu, amen. Ujumbe unasema mtazame Yesu Kristo. Mtazame Yesu Kristo. Yohana alikuwa akiwashuhudia Wayahudi kwamba huyu mnayemuona ndiye Masihi Yesu, naye akashuhudia akasema kwamba nami nilikuwa simjui, lakini yeye alinituma nibatize kwa maji. Aliniambia kwamba yeye utakayemuona Roho wa Mungu akishuka juu yake kama hua, basi huyo ndiye abatizaye kwa moto. Nami nimeshuhudia, nami nimeona ya kwamba huyu ndiye. Na baada ya hapo akawaambia watu, tazama mwana kondoo wa Mungu. Mara ya kwanza alisema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Na mara ya pili akawaambia wanafunzi wawili, Yohana na Andrea mdogo wake wa Petro, akasema kwamba tazama mwana kondoo. Ujumbe wetu unasema mtazame Yesu Kristo. Unajua, ni muhimu sana kumtazama mwana wa Mungu Yesu Kristo, na mtazamo wako kwake unaamua ushindi au kushindwa, unaamua hatima yako. Na tunaona, nilikuwa nasoma story moja kwa wenzetu wazungu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Roger Bannister. Roger Bannister alikuwa ni mwanariadha, aliweka rekodi ya kukimbia maili moja kwa dakika 4, na ikawa ni ushindi mkubwa sana, na watu wakamshangilia na kumsifu kwa kukimbia maili moja kwa dakika 4. Lakini baada ya miezi mitatu akatokea ndugu mmoja aitwaye John Randi, akaivunja hiyo rekodi dakika 4. Yeye akakimbia kwa dakika 1 na sekunde 4. Kwa hiyo aliivunja rekodi kwa viwango vya juu sana. Na baada ya miezi mitatu kukawa kuna shindano lingine tena la riadha, tena kukimbia maili moja. Bannister Rogers akawepo na John Randi aliyevunja rekodi kwa dakika 1 na sekunde 4 alikuwepo. Mbio zikaanza, na mbio zilipoanza John Randi akawa yuko mbali sana, anakimbia yuko mbele kabisa na ameongoza kwa muda mwingi. Kufika mbele akaanza kutatizika, huyu Bannister Roger yuko wapi? Hivyo akashawishika kugeuka nyuma aangalie Bannister yuko wapi, ambaye alikuwa katika rekodi alishamshinda. Alipogeuka Bannister akampita kwa haraka na mashindano yakawa yameisha. Bannister akawa ndio mshindi. John Randi alikuwa amevunja rekodi akawa ameshindwa.
Ndipo alipokuwa na mhoji waandishi wa habari kwamba ilikuweje ulishinda mechi ya kwanza lakini safari umeshindwa. Anasema tatizo langu ni kwamba nilipokuwa nakimbia nilitoa macho kwenye utepe wa kule mbele wa kumaliza mashindano, nikageuka nimtazame mshindani mwenzangu Bannister, nikapitwa. Mfano nikaupenda sana. Kumbe sisi kama watu ambao tumeokolewa, kama watu ambao tunahitaji wokovu, kama watu ambao tuko duniani, hebu macho yetu yamtazame Yesu Kristo. Ukitoa macho kwa Yesu Kristo umeshindwa. Mtazame Yesu Kristo. Ukitoa macho kwa Yesu Kristo ukatazama wanadamu, umeshindwa. Ukitoa macho kwako kwa Yesu Kristo ukatazama vitu, umeshindwa. Ukitoa macho kwa Yesu Kristo ukatazama elimu yako, umeshindwa. Ukitazama uzoefu wako, umeshindwa. Ni vizuri kumtazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 22 anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Haleluya, haleluya. Mungu anasema kwamba tumwangalie yeye tukaokolewe, tumwangalie yeye tukaponywe, tumwangalie yeye tukafunguliwe, tumwangalie yeye tukabarikiwe, tumwangalie yeye tukainuliwe. Unapomtazama yeye, na hapa ameagiza amesema, enyi ncha zote za dunia, waliopo kaskazini wamtazame Yesu Kristo, waliopo kusini wamtazame Yesu Kristo, waliopo mashariki wamtazame Yesu Kristo, waliopo upande wa magharibi wamtazame Yesu Kristo. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Haya maneno ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania, anasema tumtazame Yesu. Kwa nini tumtazame? Anasema yeye ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo kumbe tumtazame Yesu Kristo. Unajua iko nguvu kwenye kutazama. Jambo la kwanza, wengi tunapata shida, tunatatizika sababu ya kwamba tumeacha kumtazama mwenye kuanzisha na kutimiliza elimu yetu, fedha, umaarufu, na tunatazama vitu vingine kama elimu, kama fedha, kama umaarufu, kama kabila, ukoo, miji, hospitali, mke, mume, watoto na viongozi. Ni mtazamo potovu ambao usiofaa. Tunapata shida sababu hiyo kwamba umeondoa macho yako kumtazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usitazame watu, usitazame elimu, usitazame ujuzi, usitazame uzoefu, usitazame umaarufu, usitazame kabila, mtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tunaona kwamba wanafunzi walipata shida, walimsahau aliyeanzisha safari, wakataka kuzama. Ukisoma habari hiyo kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41, ni injili maarufu sana. Mstari wa 35 anasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa hiyo safari hii mwanzilishi ni Yesu Kristo, ndiye anayewaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Mimi huwa napenda kusema kwamba hata ujio wangu duniani ni yeye ndo alipanga, na kwamba niwe Mtanzania na nisiwe Muhindi ni yeye alipanga, na kwamba niwe kabila nililo nalo hapa Tanzania ni yeye alipanga, na kwamba nizaliwe mji gani yeye alipanga, na kwamba nizaliwe kwa wazazi wepi ni yeye alipanga, na kwamba niwe mrefu niwe mfupi niwe mwembamba niwe mnene ni yeye alipanga, niwe mweupe niwe mweusi ni yeye alipanga. Sasa nataka niseme na wewe mpendwa wa moyo wangu, jamani, yupo ambaye alianzisha safari ulio nayo, yupo ambaye alikupa maisha ulio nayo. Sasa mara nyingi tunapopata shida juu ya maisha tulio nayo, hebu tumwendee yeye ambaye alianzisha safari hiyo, yeye ambaye tufanya tuwe wa Tanzania, aliyetufanya tuwe Dodoma, aliyetufanya tuwe mikoa mbalimbali, aliyetufanya tuwe na kabila ambazo tunazo. Tumwangalie yeye, weka jicho lake kwake, mtazame kwake Yesu Kristo, mwangalie Yesu Kristo. Wanafunzi waliambiwa na tuvuke mpaka ng'ambo. Huyu aliyesema ni Yesu Kristo. Walipofika njiani wakapata shida ya tufani, wakapata shida ya dhoruba, wakahangaika. Biblia yangu inasema kwamba wao walimchukua hivyo hivyo, maana ni walimfanya kama ni mmoja wa shehena ndani ya ile meli. Meli ikataka kuzama, na mwisho akasema, Bwana, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Ndipo alipowakemea kwa ajili ya udhaifu wa imani waliokuwa nayo, maana walitoa macho yao kwake. Hebu tumtazame Yesu Kristo usiku wa leo. Haijalishi unapita mazingira gani, tazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza. Jambo la tatu, tunaona pia wanafunzi tena walimsahau aliyeanzisha safari, na upepo mbisho ukawasumbua na wakakaribia kuzama, na hata alipotaka kuwaletea msaada kuwaokoa, Wao waliona kama mzimu, hawakumwona kama ni Yesu Kristo. Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 33. Tunasoma mstari wa 22 kwanza. Anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye anawaaga makutano. Kwa wanafunzi baada ya muujiza wa watu 5,000 kula chakula, kula mikate na samaki na kusaza, hawakuwa na hamu ya kuondoka mahali pale, ila yeye ndiye aliyewalazimisha, aliwalazimisha na ndiye aliyepanga safari kwamba wavuke kwenda ng'ambo. Hawakuwa na safari kwenda ng'ambo. Kwa kumbe shida ilipotokea, wao hawakuhitaji kutazama chochote kingine, bali wamtazame yeye aliyeanzisha safari yao, kwamba safari hii aliyeanzisha ni yeye, hivyo ataitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sikiliza, nimesema mwanzo, nimesema kwamba iko nguvu kwenye kutazama, kwenye kuangalia, kwani huleta muunganiko kati ya mtazamaji na mtazamwa, na hususan yule mtazamwa anapokuwa ni mwenye nguvu. Kwa mfano, upo kwenye mateso, macho yako kayatazama kwa mtazamwa ambaye ana nguvu ya kukutoa kwenye mateso. Hata usipoomba kuna uwezekano mkubwa akakutoa. Hata usiposema neno, macho yako tu yanaweza ukimtazama, anaweza kukutoa kwenye teso lako. Hapa tunamuona Daudi, Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Alikuwa kwenye shida, akafika mahali akasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nadhani alikuwa anatazama milima, pengine akimbilie huko katika shida yake, lakini bado ikawa sio msaada. Milima haiwezi kumsaidia. Lakini mwisho anasema kwamba msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hebu nikuombe mpendwa wa moyo wangu, toa macho yako kwenye milima, toa macho yako kwa mjomba, toa macho yako kwa kiongozi wako, toa macho yako kwa bosi wako, tazama macho yako kwa Yesu Kristo, maana hao wote wanakufa, hao wote wanatoweka na hawatakuwepo, bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye alikufa na akafufuka na sasa yu hai. Yeye ni msaada pekee. Unapoweka macho yako kwake, yu tayari kukusaidia, yu tayari kukuhurumia. Yeye ni Bwana wa huruma. Mara kadhaa tunamsikia kwamba akawatazama wale watu akawahurumia, akawatazama wale watu akawahurumia. Mara nyingi kabla muujiza, Yesu watazama watu na kuwahurumia, akawatazama akawahurumia, akaona ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Bwana akutazame usiku wa leo, umtazame Bwana ili Bwana apate kukutazama na kukutoa katika teso lako. Umetazama vingi kwa muda mrefu, umetazama teso lako, umetazama tabu yako, umeangalia vita yako, umeangalia nguvu za adui zako, umeangalia uwezo wa watu wanayokutesa, umeangalia umaarufu wa watu wanayokutesa, umeangalia nguvu za wale wanayokukandamiza, umeangalia namna mbalimbali, umeangalia njia mbalimbali, umeisha kuvunjika moyo na kukata tamaa. Nikupe habari njema usiku wa leo, tazame Yesu Kristo. Hakuna aliyemtazama akabaki kama jinsi alivyo. Wote wanayemtazama Bwana huwatoa, maana jina lake ni Mwokozi. Huwezi ukamtazama asikuokoe, huwezi ukamtazama asikuponye, huwezi ukamtazama asikufungue, huwezi ukamtazama asikuweke huru, huwezi ukamtazama akakuacha na teso lako. Lazima atakutoa katika jina la Yesu. Hii ni habari njema kwako. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tutasoma pale Matendo ya Mitume. Anasema hivi, tuanzie mstari wa pili tuweze kuweka habari nzuri zaidi. Anasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro alimkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akihitaji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tunaona kwamba hapa Petro alikuwa anazungumza, alimuondoa huyu mtu macho yake kutazama sadaka, kutazama fedha. Anasema hatuna fedha wala dhahabu, Hatuna fedha wala dhahabu, lakini napenda kitu kimoja. Petro hakusema kwamba tulicho nacho ndicho tukupacho. Anasema nilicho nacho, maana alijua alicho nacho yeye ndani, ila haelewi upande wa Yohana inakuwaje. Ila juu ya fedha ilikuwa ni rahisi kujua kama mwenzangu ana hela au hana hela, maana alikuwa wapo kampani moja. Lakini juu ya habari za imani anasema kwamba nilicho nacho ndicho nikupacho, sio kwamba tulicho nacho, maana sijui mwenzangu imani yake inaendaje mpaka sasa. Anasema nilicho nacho ndicho nikupacho, na uhakika na nilicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema kwa jina la Yesu, simama uende. Hebu toa macho yako kwenye shida yako usiku wa leo. Oh, atazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usitazame mateso yako, usitazame tabu yako, majaribu yako. Mwangalie Bwana naye atakusaidia. Jambo la tano, tunaona Petro alitembea juu ya maji, lakini alipotoa macho kwenye chanzo cha nguvu yake ambaye ni Yesu Kristo, alianza kuzama. Unasoma habari hiyo kwenye Mathayo 14 mstari wa 29 mpaka 30. Hebu usitoe macho yako. Inawezekana hapo ulipo sasa hivi upo kwenye teso, upo kwenye tabu. Tatizo lako ni kwamba kuna wakati uliweka macho yako kwa Yesu Kristo ukaona tembea vema. Uliweka macho yako kwa Yesu Kristo ukaona vuka vikwazo mbalimbali. Uliweka macho yako kwa Yesu Kristo ukaona vuka mateso mbalimbali, lakini baadaye ukafika sehemu ukasahau, ukatoa macho yako kwa Yesu Kristo. Hebu nikuombe usiku wa leo, rejesha macho yako kwa Yesu Kristo, umtazame yeye. Anasema nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Yuko juu pale ili kwamba apate kuvuta watu kuja kwake, apate kuwavuta watu kwenye mateso, awatoe watu shimoni, awatoe watu kwenye magonjwa, awatoe watu kwenye dhambi, awatoe watu kwenye ukandamizi, atoe watu kwenye mapepo, atoe watu kwenye mizimu, atoe watu kwenye mateso, atoe watu kwenye uangamivu. Maana anasema nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Hebu usiku wa leo mtazame Bwana, maana ameinuliwa, yuko juu juu kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko ukuu, na jina lake liko juu. Mwangalie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naye ukimwangalia atakutoa kwenye teso lako. Haleluya, haleluya. Tazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jambo la sita, ili upokee muujiza, ondoa macho yako kwenye shida, kwenye tatizo, kwenye magonjwa, kwenye misiba, kwenye dhambi na chochote kile ambacho kinakukandamiza. Mtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninapenda Bwana Yesu hata alipokuwa akibariki ile mikate, alitoa macho yake kwenye shida ilikuwa inawasumbua watu pale. Shida ilikuwa ni njaa, shida ilikuwa ni kwamba hakuna chakula. Biblia yangu inasema kwamba akainua macho yake juu mbinguni, akabariki ile mikate. Haleluya, haleluya. Hebu inua macho yako leo, inua macho yako mtazame Bwana, inua macho yako mtazame Mwokozi Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, tatizo lako, macho yako umetazama vitu mbalimbali. Inawezekana umetazama dini, umetazama viongozi wa dini, umetazama watu maarufu, umetazama majina ya watu maarufu. Kuomba usiku wa leo, ondoa macho yako huko, hilo ndio tatizo. Mwangalie Bwana, mwangalie Yesu Kristo. Watu wanabadilika, watu wanageuka, watu hawaaminiki, lakini Yesu Kristo anadumu wa kuaminika nyakati zote. Tazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ataweza kukutoa, yeye ataweza kukufungua, yeye ataweza kukuweka huru, yeye ataweza kukutakasa na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtazame Yesu usiku wa leo. Hebu mtazame mwana wa Mungu Yesu usiku wa leo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 19 anasema, na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Kumbe kila unachokihitaji Mungu anaweza kukujaliza katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Uko utajiri wa utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muangalie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye mwanzo wa yote na ndiye utimilifu wa yote. Hakuna mwingine aliye mfano wake. Yeye peke yake ndiye, wala hapana mwingine wa kulinganishwa naye. Tunaona kwamba ni mwanzo wa vitu vyote. Mwanzo wa ajira ni Yesu Kristo. Mwanzo wa ndoa ni Yesu Kristo. Mwanzo wa afya, mwanzo wa kazi, mwanzo wa huduma, mwanzo wa utajiri, mwanzo wa uponyaji, mwanzo wa baraka, mwanzo wa kibali, mwanzo wa uzazi, mwanzo wa hukumu, mwanzo wa adhabu, mwanzo wa kukua, mwanzo wa kuongezeka, mwanzo wa kuinuka, mwanzo wa kushuka. Yeye ndiye mwanzo. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona kwamba ni mwanzo wa mambo yote.
Haleluya, haleluya. Hebu tumtazame Yesu Kristo. Tumtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Muangalie yeye mwana wa Mungu. Unapomwangalia yeye ndiye kila kitu. Unapomwangalia unapata majibu yote. Haleluya, haleluya. Anasema kitabu cha Injili ya Yohana, anasema hapo mwanzo ulikuwako neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakifanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nalo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hebu nataka niseme na wewe mpendwa wa moyo wangu usiku wa leo, hebu mtazame mwana wa Mungu Yesu Kristo. Umetabika muda mwingi, mateso yako yametokana na kwamba umeshikwa na hali ya ulevi, umeshikwa na hali ya uzinzi, umeshikwa na hali ya uchawi, umefanya kila njia hujaweza kutoka. Hebu usiku wa leo tazame mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye ni njia, amebadilisha wengi, amefungua wengi. Usiku wa leo ni zamu yako. Huna sababu ya kuteseka. Umefika sehemu mpaka unajichukia nafsi yako kwa sababu ya kwamba dhambi imekukamata. Unachukia, upendi dhambi. Huko wakati unasikia neno unajuta sana na unalia sana, lakini bado umeshindwa kutoka, maana hujampa nafasi mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kwanza na ndiye wa mwisho. Unapompokea yeye, ule upako wa Omega unatembea kwako. Kiu ya pombe itaondoka, kiu ya uzinzi itaondoka, ile mvuto wa kazi za kichawi utaondoka, namna zote za mateso zitaondoka, magonjwa yatakuachia, maana yeye ndio mwisho wa yote. Yeye Kristo Yesu ndiye mwisho wa sheria. Kila tatizo lina sheria yake, lina taratibu yake, lakini mwisho wa sheria ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nataka nikaombe na wewe usiku wa leo, wewe ambaye unasema kwamba mhubiri, ninamhitaji Yesu Kristo, ninamhitaji Bwana nibadilishe, ninamhitaji Bwana nifungue, ninahitaji Bwana niponye, ninahitaji Bwana nibadilishe. Ninaomba kwamba utambue hili, muujiza wa kwanza mkubwa kuliko miujiza yote ni muujiza kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomkubali yeye katika maisha yako, atakuongoza, atakubadilisha, atakusamehe. Ni yeye pekee mwenye mamlaka ya kufuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Hakuna mwingine, ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hebu mpe nafasi maishani mwako leo, atakwenda kubadilisha maisha yako. Inawezekana umeuzwa sala toba mara nyingi, lakini mara hii fanya ukiwa umeadhimia kabisa moyoni mwako kwamba sasa ninampokea Yesu Kristo na awe Bwana, maana kwamba akuongoze, akutawale, na wewe uwe chini yake, uwe ni mtumwa wake, uwe uko chini yake, uwe ni mtumishi wake. Basi wewe unayesema namtaka Yesu Kristo, fuatisha maneno haya kwa imani. Sema, e Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimejua ya kwamba siwezi kujiokoa, ninahitaji Bwana uniokoe. Ninaomba Bwana unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha kuanzia sasa. Ninaomba Bwana nisaidie kuishi maisha matakatifu tangia leo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Amen, amen, amen. Imekuwa. Na nakwenda kuomba sasa kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali. Naomba toa macho yako kwenye shida yako, mtazame Yesu Kristo. Toa macho yako kwenye umati, toa macho yako kwenye maneno ya watu, toa macho yako kwenye shuhuda mbovu mbovu, muangalie Bwana, naye Bwana atakuponya usiku wa leo. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kuomba. Weka mkono wako kwenye sehemu ambapo unasikia shida. Weka mkono wako na huku ukimtazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naye atakutoa usiku wa leo. Ninakwenda kuomba sasa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakuadhimisha Bwana kwa uweza wako mkuu. Sante Bwana kwa ajili ya utukufu wako wa ajabu. Ninamleta mikononi mwako msikilizaji wangu huyu. Tazama teso alilo nalo. Ni wewe pekee Bwana wa kumtoa, ni wewe pekee Bwana wa kumfungua, ni wewe pekee Bwana wa kumtakasa. Ninaomba nguvu yako Baba ikatembee juu yake, kutakasa, kuponya na kufungua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na Mungu aliye hai. Ninang'oa kila nguvu za giza, ninang'oa nguvu za majini, ninang'oa nguvu za mapepo, ninang'oa kila uganga, uchawi, ninang'oa kila mazindiko, mafukizo na hilizi, ninang'oa kila nguvu za mwovu adui shetani. Baba, ninafungulia uzima kwa mama huyu, ninafungulia uzima kwa baba huyu, ninafungulia uzima kwa binti huyu, ninafungulia uzima kwa kijana huyu, ninafungulia uzima kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu. Damu ya utakaso, damu ya nguvu ikatembee kutakasa na kuponya na kufungua. Uweza wako Bwana ukatembee, mafuta ya Roho Mtakatifu yakatiririke, neema yako ya ajabu Bwana Kadhirike mfalme lisobokoriandariabasaka katika jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 uwe huru. Yesu Kristo akuponya, uwe huru sasa, usiwe na mateso hayo tena, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba, amen, amen, amen. Na ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu ni hizi hapa: 0784 338838, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Mungu akubariki. Unaweza ukaandika message, unaweza ukapiga simu kutujulisha kile ambacho Mungu amefanya, ituonyeshe sifa na utukufu kwake yeye anayetenda kuliko tunavyoomba na kuwaza. Na tuko pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa makundi. Unapotoka line nani utapo Central Police, unaenda na njia ya lami, unafika sehemu unavuka barabara inayokwenda Iringa pale unakutana na barabara ya vumbi inayokwenda Michese. Basi ukifuata njia hiyo mbele utakuta kuna njia zinaachana namna hii, basi unakamata ya kushoto, ambapo pale kushoto unaona kanisa liko kwenye kona hapo hapo, kanisa la EAGT Bethel. Karibu sana na Mungu akubariki, na mtapenda sisi kutoka kwako kile ambacho Mungu ametenda, ili tuzidi kumtukuza Mungu. Na kama unahitaji maombi, basi tumia namba hizo, muda wote tutaendelea kukuombea na Mungu atafanya. Mungu akubariki hadi Jumamosi nyingine. Mungu akubariki, akutunze na kukulinda katika jina la Yesu. Amen.